Jambo amesema Abdalla pale. Penzi. Abdalla amesema penzi, siku hizi unasikia watu wanasema kwamba ule hatuendani bwana. Nimechukua kama majuma matatu, mwezi mmoja nimemsoma soma ule bwana, mimi naona kama hatufaani. Wajua nini? Katika mapenzi mwezi mmoja, ama wanavyosema washauri wengine kwamba chukua miezi 6 kamsome mtu, kwa miezi 6 huwezi ukamjua mtu. Kwa sababu gani? Penzi linakuwa kila siku na kusomana ni kila siku.
Kila siku.
Kwa hivyo sasa unakuwa tu na vipengee kadhaa vya msingi ambavyo unajua hivi vipengee ni vya msingi ambavyo vinaweza kunifanya nikaolewa na huyu jamaa. Lakini kumbuka kwamba kuna mambo mengine ambayo utakuwa endelea kujifunza wakati ambapo mmeoana. Kwa hivyo huwezi sema kwamba hatuendani. Penzi pia ni hiari ya moyo, kwa sababu ukihiaria kwamba nitakuwa, alisema Abdalla, mwanamke dawa. Unaona, nimehiaria kwamba huyu bwana nitaolewa naye ama atanioa, japo nina vipengee muhimu vya kunifanya niolewe naye, basi vingine vingine hivi alhamdulillah, tukiendelea tutakuwa kidogo turekebishana tukienda pamoja.
Namtengeneza kwa nampiga pasi anyooke.
Sasa alafu kuna kuchumbiwa kwa nini? Kwa nje, mtu yuko peke yake. Kuna hatari pia pale, kwa sababu akikuchumbia peke yake bila kukujulisha Maliwaza ndo mamake. Wakati utakapompeleka kwa Maliwaza, ndio mwanzo umeniletea Umemwoa mkeo, lakini sasa ataanza kudokoa. Anambia, hivi vitu kama hivi bwana, mwanangu ulimuona namna gani? Huku angalia hiki, huku angalia hiki. Sasa ni vema mwanzo, kabla hata kama unaishi peke yako, wajulishe wazazi.
Lakini nitajulishwa kwa wazazi wangapi mimi? Yaani ndo nachumbiana naye leo hivi.
Subiri kidogo.
Ananijulisha kwa mzazi. Miezi miwili tushakosana. Yaleta yajulisha mwingine ama mimi nami nitajulishwa kwengine.
Sasa Kamche, kuna watu waliochanganyikiwa hata wajui mapenzi kitu gani. Kuna mtu anaweza leo mnachumbiana, kesho anakuacha. Kwa sababu yeye kulingana na mapenzi alikuwa anaangalia kuna vipengele fulani anaangalia angalia, akamche mtangazaji ule msomaji wa habari mzuri, anakumezea uona. Lakini haja keti na wewe akajua, japo Kamche anafanya kazi, ana udhaifu wa namna gani, akataka kujua huyo udhaifu wako na akajiuliza, je, huu udhaifu wa Kamche naweza kuendana nao? Unajua watu wengi huogopa udhaifu wakiugundua, hawajui kwamba ukiendeshana na ule udhaifu unaweza ukageuza ule udhaifu ukawa ni kitu ambacho kizuri.
Ukambadilisha akawa vizuri zaidi.
Kwa hivyo ukipata mtu leo amekuchumbia halafu anakutema sema tu kuendana, basi alichanganyikiwa kidogo kujua mapenzi ni nini. Anataka apelekwe shule, apelekwe unyagoni, afundwe, ambiwe bwana penzi ni hili. Penzi si ukamilifu. Penzi ni kumkubali mtu jinsi alivyo na kwenda na kuvumiliana na mapungufu yake.
Na mapungufu yake.
Hujui ya kujali wa kesho pengine ataenda karekebisha. Maana mimi nikigundua kwamba kuna kitu nakiangalia katika mimi ambacho ni mapungufu na unataka kunisaidia kukua na kupenda zaidi. Wazungu wanasema hivi, wanasema kwamba weakness wanasema is just an immature strength.
Strength.
Kwamba ukiwa na upungufu ni kama mtoto kidogo anajaribu jaribu kutembea tembea. Ni udhaifu tu ambao unahitaji kukua. Kwa hivyo ni kutia sawia, unasema kwamba sasa ana udhaifu lakini ana uzuri upi? Sasa wewe unauinua ule uzuri juu ili kwamba uweze kufanya ni kufunikia funikia huu udhaifu.
Kufinika.
Ndio mapenzi hayo.